Asante sana. My name is Patrick Kadhurima Ntururu, the de facto party leader of Democratic Party. And we are here gathered in agreement with my colleagues, the 27 of us, that we have forged our way forward. The train has left the station. Now we are destined to reclaiming Meru, giving Meru its lost glory, so that whenever the name Meru is mentioned, that will be on a positive activity, or rather positive issue, other than what has been happening. So for us, we are saying that we are in concurrence with the public. The public has demanded about this, and for us, we have been waiting for their voice. And so, being their representative, that we are going to take this mantle, and we are going to do our best. So may the good Lord help us. Thank you.
Patrick Muthuri, Chair wa Independent Candidate MCAs in Kenya. Na tunashukuru sana. Tunashukuru Governor Kawira Mwangaza kwa sababu aliongea yale inakuanga kwa roho yake. Aliongea mbele ya Rais. Rais William Ruto amemsikiliza siku mbili pale Nakuru na pale Lare. Ameongea mbele ya Deputy President, amemuelewa. Kenya yote imemuona. Kwa hivyo tunaamini hakuna siku itafika tulaumiwe kama MCAs wa Meru kwamba tunachukia Gavana Kawira Mwangaza. Hakuna chuki. Gavana Kawira Mwangaza mwenyewe ndiye ametangaza kwa matendo yake na kwa ile matamshi yake kwamba hii kiti ya gavana ni kubwa sana, kwa sababu ile matusi, ile lugha chafu haifai kiongozi wa hiyo cheo. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye amekataa kazi na amesema ya kwamba tumsaidie aende retire ile ya mapema, na tumeshukuru, tumekubali kumpatia ile retire ya mapema aende aretire, tupate kiongozi mwingine ule ataheshimu kila mtu, ule ataheshimu kazi ile inafaa kufanywa, kwa sababu kazi ni mingi, na kwa last one year hakuna ile kazi tumeona ambayo inafaa kuwa imefika kwa wananchi, kwa sababu mengi yale mpesa ile umeona ikitoka labda ni ile ya last term ile governor ule aliyekuweko aliacha ile budget. Kwa hivyo governor wacha apumzike, amefanya, amejaribu na ameshindwa.
Kazi ni mingi na masaa ni machache.
Ile spindi alikuwa nayo sio ile ya kufanya kazi. Kumbe tumekuja kugundua ile spindi sio ile ya kufanya kazi, ni spindi ya labda kuharibu jina ya mtu, kumtukana, such things. Na imekuwa aibu kweli kwa nchi nzima, lakini sisi hatuwezi kulaumiwa. Amekataa mwenyewe kwa kinywa chake, ameshindwa kutengeneza, kuunganisha kila mtu. So I think upandacho ndicho uvunacho, na kwa hivyo ana uchungu, na mimi hakuna mtu atachukia hata mmoja, kwa sababu ni yale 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 mwenyewe amesema. Kwa hivyo tumevumilia ya kutosha, tumejaribu kumuadvise, tumejaribu kila mbinu, lakini mwenyewe amekataa. Asante.
As a Kenya Kwanza Assembly Caucus, County Assembly Caucus of Meru, we have considered the recent happenings in our county, and we have agreed to distance ourselves and withdraw our support that we had agreed to give the governor of Meru because of what has been happening. And we are really dissatisfied and disappointed in what has been happening. Therefore, because it is not our agenda or our mantra to see chaos, to see drama, to see shenanigans in this county, we have decided forthwith to withdraw the support within and outside the assembly that we had given our governor. Number three, we have resolved to start a fresh impeachment motion to the governor of Meru, one Honorable Bishop Kawira Mwangaza, and we have already signed, appended our signatures, the 27 of us who form or comprise the Kenya Kwanza caucus in the County Assembly, in preparation for a fresh impeachment motion after the one that we had last year, Was thwarted in the Senate, but we are really hopeful and we have immense faith and trust that this process will see us, or it will culminate in the removal of Bishop Kawira Mwangaza from the helm of being the governor of Meru. We have also agreed as a caucus that we are going to support a bill in the assembly that will entrench the Ward Equalization Fund in the laws of Meru, so that every ward will receive an equal amount of money regardless of whoever will be the governor of Meru coming, I mean, whoever will be the governor of Meru in the future. Therefore, so that we eliminate the means that the governor has been using to discriminate people, because maybe you are not supporting the governor, your ward receives less development. Therefore, this will be brought to the assembly, and we have agreed that we are going to fully support it.
Ritaite. Tutumba gwatila mai kubwa. Nimetumana ikuje. Viti
Ibanogi leaders ba Meru bonthe ibagwatanirite that tweberie ibwiji ndene ya Meru na ikio ikenda tumba ubanga nontu bwa grassroots elections.
Alafu, mutedi ya line. Ikira flight mode. Gregory. Wikuka
Ai, tula striker number 5.
Kale. Embira kibindi kibwire kia mia.
Awa.
Nene.
Lakini nyuma ya
Lakini tu ateo.